Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba tunaona jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch pamoja na Omah Lay mambo yanazidi kuwa mazuri. Kuna taarifa hapa ambapo inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kuelekea kule nchini Nigeria. Sasa kuna taarifa ambayo nimeipata kupitia peji ya Instagram ya Draze Radio, ambapo hii peji bwana ni ya Team Tanasha, wakaandika kwamba I told you all Tanasha will be in Niger soon, don't play with my plug. Manake ni kwamba Tanasha aliwaambia kwamba siku za hivi karibuni ataelekea kule nchini Nigeria. Sasa basi ni kwamba Tanasha Donna Oketch aliweza kuweka bendera mbili. Aliweza kuweka bendera mbili kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story na kuweka bendera ya Kenya pamoja na bendera ya Nigeria. Hapa kuna nini? Hapa sasa tunaambiwa kwamba walikuwa studio, inasemekana kwamba Tanasha ameweza kuelekea kule nchini Nigeria na tunaona ana have fun. Sasa kwa jinsi mambo yamezidi kwenda, tunaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch tayari ameshafika kule nchini Nigeria na mambo mengine yanaendelea kama kawaida, au sio? Yani mambo mengine yanaendelea kama kawaida kabisa, na inasemekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kama anajaribu kurevenge bwana kwa Simba. Simba bwana inabidi akae kando kabisa kwa sababu mambo sasa hivi yamezidi kuwa mwere mwere, au sio? Nikimaanisha kabisa kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri upande wake pamoja na Omah Lay. Sasa hii inaashiria nini? Hii inaashiria kipengine Tanasha Donna Oketch tayari ameshatua kule nchini Nigeria na amekutana na Omah Lay, na inasemekana kwamba kuna mambo mengine ambayo ni asiri sana, au sio? Na yako chini ya pazia, nyuma ya pazia, ambapo unaambiwa kabisa kwamba Omah Lay pamoja na Tanasha are in love, they in love. Maana yake ni kwamba katika mahusiano ya kimapenzi na wanaficha sana. Sasa kuna wakati bwana wanakuambia mapenzi kikohozi, kuficha huwezi, au sio? Ndivyo inavyoonekana kabisa kwamba mapenzi yao sasa Tanasha pamoja na Omah Lay ni kwamba bwana yako hadharani na kila mtu sasa hivi yuko mbioni kufahamu mambo ambayo yanajiri katika huba hilo la mapenzi, ambapo unaona kabisa kwamba Tanasha sasa ameweka emoji na ameweka bendera mbili ya Kenya pamoja na Nigeria. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba ameshatua pale nchini Nigeria na mambo yanazidi kuwa mazuri. Na kwa upande wa Tanasha Donna Oketch tunaona kabisa kwamba amekutana na Omah Lay kwa sababu ndio mtu ambaye kwa siku za hivi karibuni tunaona ndio yuko naye karibu mno, au sio? Na inasemekana kabisa kwamba ukaribu wao unaonekana kabisa kwamba kuwafurahisha mashabiki zao ambao wamekuwa wakifuatilia kwa makini zaidi mahusiano yao, na pia wamekuwa wakifuatilia zaidi jinsi ambavyo Tanasha Donna Oketch anavyozidi kugrow na pia kuachana kabisa na Simba. Simba ambaye sasa hivi tunaambiwa kabisa yuko karibu na Zuchu na wako mbioni kutoa wako mbioni kuoana, na tunaona hata Uncle Shamte anasema kwamba wameweza kwenda kutoa barua kule Zanzibar, au sio? Amechukua wazee baadhi kutokea pale Kigoma na kuelekea kule Zanzibar, au sio? Kwa hiyo baada ya kuwachukua wazee fulani kuwapeleka kule Zanzibar, maana yake ni kwamba hiyo inawezekana kabisa kwa labda pengine kuna fununu zozote ambazo inawezekana kabisa kwamba Diamond kule yuko serious na pia atakuja kumuoa Diamond atakuja kumuoa Zuchu. Sasa kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, yeye ameamua kupanda ndege kabisa na kuweza kuelekea kule nchini Nigeria ili kuweza kula bata na Omah Lay, kwa sababu tunaona kabisa kwamba Omah Lay bwana kwa kipindi cha hivi karibuni amekuwa akihusishwa katika mahusiano ya kimapenzi pamoja na Tanasha Donna Oketch, na unaambiwa kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch yeye mwenyewe ni kama amemfuata Omah Lay kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba penzi limekolea haswa haswa, na tunaona. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba Tanasha ameamua kuweka wazi mapenzi yake pamoja na Tanasha Donna Oketch.
Na no, mapenzi yake pamoja na Omah Lay. Na hii inaashiria nini? Hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba ameonyesha kabisa kwamba yeye hana wasiwasi kuwa karibu na Omah Lay, kwa sababu Omah Lay bwana, kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba mambo sasa yanazidi kuwa hadharani, kwa sababu tunaona kabisa kwamba kama Tanasha ameweza kuelekea kule nchini Nigeria, ni kwamba inawezekana anaweza kukaa mpaka tarehe 14, siku ya wapendanao. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba jinsi ambavyo penzi lao linazidi kuchanua kila siku, inaonyesha kabisa kwamba Tanasha hataki kabisa kurudia makombo, labda kurudiana na Simba. Pengine anajaribu kujivua gamba na kuweza kuonyesha kabisa kwamba sasa hivi yuko serious na kitu ambacho anakifanya, kwa sababu tunaona kwa Zari tayari, Zari naye pia inaonekana amepata mpenzi mwingine, au sio? Amepata mpenzi mwingine, na unaambiwa kabisa kwamba alipopata mpenzi mwingine inaashiria kabisa kwamba ameachana na Simba. Ameachana na Simba, na inaonyesha kabisa kwamba kama ameshaachana na Simba, basi ni kwamba Simba kweli yupo na Zuchu, na jambo litakuja kuwa kubwa sana, na wengi wamekuwa wakijiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa tunaona wameweka picha nyingine pia, akaandika you get it, au sio? Yeah, inaonekana kabisa kwamba Tanasha mambo yalikuwa mazuri. Akasema you make me crazy, same location if I'm not wrong. Akasema best couple in Africa, au sio? Akasema wow, mwanadada no words. Maana yake ni kwamba mwanadada no words. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, yeye mwenyewe sasa hivi yuko na furaha kweli kweli, na tunaona anajiandaa msimu wa mahaba, msimu wa mahaba, tunaona kabisa kwamba msimu wa mahaba, tunaona kabisa kwamba utakuwa ni msimu ambao ni mzuri sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch pamoja na Omah Lay, kwa sababu kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda mazuri kwa upande wao, inaonyesha kabisa kwamba Tanasha ameonekana kabisa kwamba kumsahau, ameonekana kabisa kumsahau Tanasha Donna Oketch. No, Tanasha ameweza kumsahau Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo basi ni kwamba Tanasha sasa hivi ameamua kuweka wazi penzi lake pamoja na Omah Lay na kumsahau Simba. Sasa itakuwaje kwa upande wa Simba? Manake inaonekana kabisa kwamba kama ndoa yao itavunjika, basi inaonyesha kabisa kwamba mambo yatakuwa ni mazuri. So drop maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.